70% of all the songs zilikuwa zinachezwa zilikuwa gospel music. Mpaka kwa club from 2018 2019 gospel ilikuwa blackout intentionally. Nitajie ngoma za Kenya 10, watataja za injili za 10. Hakuna secular.
Like vitu kama hizo zilitumika kuangusha gospel as excuse.
Ukiniuliza story ya Eric Omondi, the only reason tu kwangu ni null and void ni juu
But wacha tuulize tu kweli. Ni Eric Omondi ndo alikuwa anaongea?
Eric Omondi, ni vile umeongea, nimesikia ni roho ya Mungu imekutumia kufikia waimbaji.
Alitumika na Mwenyezi Mungu. Do you agree with
That's true.
Ladies and gentlemen,
This is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. This
na kwanza kabisa nikianza na Noel.
is
Yeah.
Wokovu kwako kwanza ni nini?
Mi kwangu salvation ni relationship, kutembea na Yesu, unajua, kwa sababu one thing watu wanachukuanga wokovu ni kama ule mtu ametulia, yani ule msee sijui watu wanasemanga deputy Jesus unacheki. Lakini wokovu inamaanisha relationship. Unajua kuna mtu anaweza kukaa, unaweza sema najua father yako, unaimba juu ya baba yako nini, but kuna ile relationship wewe na baba yako, yani mko na relationship. So mi kwangu I believe nilikuwa najua Yesu maishani yangu yote, like ever since ni grow nikaenda church. Actually mpaka nilikuwa altar boy kwa Katho. Mimi nilikuwa mtoto misa.
Oh.
Tuba, Nilikuwa mtoto misa, nilikuwa nafanya vitu mob, but ile siku 2011 nikitoka Carnival.
Kujibamba.
Nikitoka Carnival kulikuwa na concert ingine kubwa sana ilikuwa na happen. Kuna mtu kwa basi, watu wanaongeleshananga watu kwa basi, usiwahi dharau bana. Akaniambia juu ya Yesu, niko naye.
Nini alisema mbona ilikuwa different?
Alikuwa na I don't know, ni too different tu.
Kwa sababu sasa
Akaniambia tu by the way utapewa sign. Na imagine nilipewa sign na nikaokoka peke yangu.
Okay, so
Hiyo ni story.
it's a story. Okay, kwa upande wako ndugu yangu ambaye ulikuwa hujajitambulisha awali, so anza kwanza na introduction alafu niambie wokovu kwako ni nini.
Vipi wa Kenya? Mimi naitwa Ocampo na napenda Yesu sana sana sana. Na mimi ni mmoja wa watu wanaweka tiki Nairobi hii Kenya. Nimefurahi sana kuwa hapa hivi siku ya leo.
Karibu bro.
Asante.
So wokovu kwako ni?
Ni relationship yangu na God, yani ile relationship yani mimi na yeye peke yake ndio tuko nayo. Yani vitu ananiambia, yani naweza ongea na God, God anaweza nisikiza. Hiyo ndio relationship yangu na God. Yeah.
Didiman, kitu kikubwa ambacho naweza sema kwamba kimebadilisha maisha yako tangu uokoke ni?
Yo. Kitu kikubwa ambacho kimebadilisha maisha yangu, naweza sema ni kupatana na watu ambao kwa kweli wananijali. Unajua, kupatana na watu ambao wanajali maslahi yangu, wanajali maisha yangu. Na hao watu sana sana ni wale ambao waliniambia ni aje, wokovu sio ile kitu unafikiria. Wokovu ni unaweza kuwa tu kama sisi na bado uko umeokoka. Unajua, walikuwa watu wale kama ni kuvaa wanavaa vizuri, uko wanaongea sheng, unajua zile vitu za vijana, zile vijana wanafanya, lakini ni watu ambao wameokoka, wanamjua Mungu. Unajua, so I think kupatana na watu kama hao na wakanionyesha njia katika maisha yangu, I think hiyo ndio naweza sema turning point kwa maisha yangu.
Okay.
Yeah.
JaBidii, umeokoka, are you saved still?
Nimeokoka manze, anapenda Yesu. Yesu ni Bwana.
Aha. What's the difference ya gospel industry and the gospel ministry according to you?
I think unajua for a while kulikuwa both, but I think after saizi, after corona, God amekuwa very intentional na hii gospel yetu. So saizi actually unaweza tell difference cause kulikuwa na watu walikuwa wanaifanya kama genre, wachao ilikuwa kwa industry. But then difference ya ministry na industry, I think ni ministry hatuifanyi for specific reason, ama hata hatuifanyi for do, but God ana provide. But industry wasa wanaifanya like ni ile design ya hivi ndio inapangiliwa, unacheki, utaona tutaongeza kiki, tutaongeza nini, but utaona wase wa ministry hawa need kudanganya, kuongeza uongo ndio numbers zipande.
Commercial.
So by saizi I think wetu wamebaki gospel ya ukweli, hawajabaki like niko 99% sure hakuna mtu amebaki mwenye alikuwa kwa industry. Watu wamebaki sasa najua wengi wao ni calling, wengi wao ni wenye wanapenda God genuinely. Juu saizi God alitoa words, God alitoa pesa, Ndio aone wale watu wanaweza baki hapo faithfully, na maybe kuna wale wenye walitabiri wakaona huko mbele itakuwa ngumu for shows na nini na nini, wakavuka hiyo side ingine.
Nitakuja kwa Timeless.
Yeah.
Sasa hivi Kenya imepitia mambo mengi sana.
Kweli kweli.
Kikubwa ambacho tuseme katika miaka ya nyuma, do you feel like gospel industry was doing better than gospel ministry back then?
Najua kwa eyes za watu naweza sema one thing, gospel watu wajue difference between ministry and industry, kwa sababu one thing, hata kwa church lazima irudishe do, lazima ikuwe na abundance, unajua. Na gospel, the minute ile industry ilikam ni ilikuwa kujisustain aje, unaona, kupata yani watu wajifidaje, kwa sababu kulikuwa na pressure mob, yani for music video lazima standard iko excellent, unajua, for platform, kwa sababu tulikuwa tuna counter na secular. So ile kitu naweza sema what happened ya past na celebrate is kulikuwa na unity na kulikuwa na a lot of exposure, my brother. Exposure namaanisha 70% of all the songs zilikuwa zinachezwa zilikuwa gospel music, si ndio?
Kweli?
Hapo kikama hapa kila paka kwa club watu walikuwa wanacheza, But ile kitu ilifanyika, ukistudy vizuri from 2018 2019, gospel ilikuwa blackout intentionally, kwa sababu watu waliona Kenya imekuwa gospel sana.
Yeah. Yeah.
So lazima tulikuwa paka wanajijua
Nani aliweka blackout? Kuna watu ambao waliweka gospel blackout.
gospel ilikuwa blackout.
Waliokuwa wanaweka hii blackout ni watu ambao wako
Blackout inamaanisha the pressure was too much. Ukienda country ingine, mtu akisema define gospel, mtu anakaa wanasema Kenya, nitajie ngoma za Kenya 10, watataja za injili za 10. Hakuna secular. So inabidi paka watu wa secular wanaanza kuimba gospel. Ndio maana ikaanza ikakuwa sasa genre. So unacheki. So what's happening right now, ukiona like transition ya gospel and what inafanyika sai is that kulikuwa na sieve imehappen, intentionally sieving na imehappen, na wala wanakam na wale tunafanyika sai iwe katika is that watu wakaanza kuona difference, watu wakaanza kuona like type of music ina change, na hiyo ndio kitu imefanyika sai.
JaBidii, mimi nakuja kwako. Umesikia alichokisema Timeless, eh? Kwamba muziki wa gospel kuna wakati uliteka, lakini ukaja ukapigwa blackout.
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Wewe ni msanii. How did you experience the blackout? Ulibanwa vipi?
Actually ini kitu ilifanywa, ilisabotajiwa tu like ile like unaware. So ilikuwa like places zenye umekuwa ukienda maybe shows ama places umekuwa ukienda maybe like interview, unaambiwa hey, by the way hapa saa hizi. Na unajua uzuri wengine wao walikuwa honest, wanakuambia tu hapa watu wa gospel kidogo kidogo hatuwataki kwa saizi, wataharibu show yetu ama maybe plan yetu si ya kupromote watu wa gospel. So wengine walikuwa very honest, but wengine walikuwa maybe watakupiga chenga, but eventually watakuambia ni aje, gospel kidogo kidogo hapa ni ngumu. But then ilikuwa tu ni ile tuna understand juu pia sisi tunasema ni show ni yenyu na tunakubali matokeo.
Aha.
So tulikuwa tu tuna push places tunaweza weza, ikabidi tumeingia maybe hata hizo ma TikTok wapi wapi, tukasema hata tujaribu kusukuma hiki kitu, because pia one thing yenye watu pia hawajui ni sisi tunafanya urban gospel.
Aha.
Urban gospel pia si songs zenye pia zinachezwa kwa church sana. So places sisi tulikuwa tunachezwa ni kwa hizi platform zenye tunaambiwa sasa maybe saizi hazisukumi gospel.
Sasa secular pia. Aha. Aha.
So ilikuwa urban, hapo ndio urban. That's why cheki gospel, watu wakisema gospel imeteremka, si gospel, ni vile urban ndio ilikuwa face ya gospel. So waseka kina Evelyn Wanjiru wanafanya vizuri, waseka kama like unacheki hao wenye wanafanya hizo worship na nini, hao wanafanya vizuri, lakini sisi watu wa urban ndio tulikuwa affected because hizi platforms zilikuwa zinatucheza zilisema manze zilifunga hizo milango zao.
Aha. Didiman, kuna wale ambao waliwahi kusema kitambo kwamba hata ndani ya gospel pia kulikuwa na matabaka, kulikuwa na camp, kulikuwa na cartels.
Aha.
Do you agree?
Vitu kama hivyo ziko kila mahali, unajua, but I don't think hiyo ni reason enough ya either kuweka blackout katika gospel ama kushutumu gospel ama chochote kile, unajua, kwa sababu hiyo si kitu yenye imeanza saa hii. Alafu pia the nature ya human beings ni mimi kama sasa Didi, siwezi anza kutembea na kila mtu, unanipata? Lazima nitakuwa na marafiki, na katika ile hali ya kuwa na marafiki utapata unafikiria rafiki yako zaidi compared to mtu ambaye si rafiki yako. Like hiyo ni the normal nature of human beings. So Like vitu kama hizo zilitumika kuangusha gospel as excuse. Unajua ile hawa watu wako na camps, hizi camps zinafaa zivunjwe, na nini na nini, unaelewa? So sidhani ilikuwa a legit reason, lakini sasa hao walitumia hiyo.
Ocampo, which other way unafikiri ilisababisha gospel kidogo ikawa kama ambayo imeyumba apart from the blackout? Nini tena?
Unajua once sisi ni binadamu. Kuna wakati mimi nitaweza kufanya vyema, kuna ndugu yangu pale ataona kidogo huyu kijana kwa nini anafanya vyema kunishinda. Kuna watu wako na roho zingine ambazo kuna wivu, na baadhi ya watu ambao wako na wivu pia wanaweza kuja, wanaweza funga milango hapa na pale, but hiyo haifai kuwa ati ndio chanzo cha wewe kuacha kufanya kitu ambacho Mungu amekuita ufanye. Actually wakifunga ndo tunazidi kabisa kuweka nguvu.
Okay.
Ndio.
Timeless.
I'm back.
Na kuna kipindi fulani ambapo kulikuwa na watu wengi sana walihama. Kulikuwa na inaitwa Exodus.
Brexit.
Watu wengi sana walitoka kwenye gospel.
Mass exodus, kweli. Yeah.
Walichangia pakubwa kufanya gospel grow vijana urban gospel, lakini hao hao ndio walitangulia kutoka kwenye gospel.
That's true. Yeah. Yeah. That's true.
Kimoja, mbali na kuimba, ilikuwa pia ni tabia na mienendo. What do you have to say about that? Do you feel like kuna wasanii ambao waliisaliti gospel kwa tabia zao na uimbaji wao?
Mi naweza sema one thing, kuna the higher ukiekewa platform, ukiekwa ni inamaanisha unamulikwa sana, na inamaanisha unapata responsibility nyingi sana kwa society. So the top artist walikuwa na more viewership and more opinion. Sijui kuna get. Like the top artist at that time, mnajua ni wasanii wagani, siko hapa kuwataja, but nyinyi mnajua na kina nani. So inamaanisha yukwanga hivyo hata kwa Biblia, the more hata leader ukiangalia hata president wetu vile ako anatakiwa more than MCA. So inamaanisha wala se walipata hiyo platform at that time hawakuenda fiti, kwa sababu ile kitu ina sustain msee kwa game yako, unaona ka wewe hakuna controversy, ile kitu na kusustain ni character. Sijui kuna get. Kuna presenters wengi wamekam kwa radio, wamekuja wabaya wanoma, but ile kitu ina kusustain hapo ni character, kwa sababu unajua ndio na kumaintain. So mimi na feel wale wase walipatwa the big platform, like wale wase walikuwa walimess kiasi na ikaribu reputation yetu, kwa sababu the minute you mess ina represent the whole people. For example, ukisikia Arsenal ijacheza game fiti, watu watasema ni player, watu watasema Arsenal ndio ilianguka. Arsenal mnajijua.
Wachana.
So right now I feel ni hivyo. And then another thing is that wala so walikuwa kwa game before sisi. Unajua kungekuwa na process ya mentorship, kungekuwa na process ya kutembea na wasenge kwa fiti. But honestly speaking, the minute tulikuwa tunapata opportunity kuona the top artist ilikuwa only Groove Camp. Yani unapata na msanii mkubwa ni only Groove Camp, hakuna place mnapatana. So ilikuwa hard for us to communicate, unajua. So kama for example mimi na Jabidii mali tumetoka, like hatuna background ya msanii aligrow na sisi tulikam tu. Mi nilikuwa na idea, mi nilikuwa nimeenda missions, nilikuwa na K-Crew missions, and then nikatoa Odi Dance ika explode. Jabidii nikapata naye kwa missions ika explode at that time. So unacheki, so tukaanza kwenda way, ngoma ikakuwa bigi, and then kidogo kidogo ice zikakama attention kwetu. So unacheki, so right now mimi na feel mali tunaweza endelea na weka take what you are doing right now, tunashikana intentionally na tuna grow new artist.
Yeah. Okay. Yeah.
Nakuja.
Papa EricOmondi aliongea sana.
Yeah. Kweli.
Hoja ambazo alizitoa zilisababisha watu wengi kuongea kwa jazba na hisia. Aliongea kitu gani ambacho wewe ulihisi kwamba kilikuwa correct ama incorrect?
Mi kwangu unaweza sema of course lazima kuna shake up kiasi before kitu ifanyike kubwa. Na ile kitu Eriko aliongea, najua most of time kuna mtu anaweza kuwa na mention kitu ya ukweli, but inaleta focus kwa kitu wrong. Sijui kuna get. Unaweza kuwa una mention, mtu anaweza sema Tuva ako nini ni mbaya, ona shati ya Tuva vile limeharibika, lakini mtu anatoa focus kwa Tuva, ana focus kwa shati. So kila mtu anataka shati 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 shati, ina divert attention ya growth, kwa sababu one thing, to be honest, kuna revival kubwa ya gospel ina happen.
There is a big revival that ime happen, mpaka imeprofesaiwa, mpaka kulikuwa na Rhema Fest. Yani the whole world inajua there's a big revival that's happening in Kenya. Na revival inamaanisha ni urban, the new artist wenye wanakam ndo wana make revival right now. Na what time ile kitu inafanyika, watu wana focus na past na makosa, watu wa focus na future na growth ya industry. Kwa sababu as we are speaking right now, kumekuwa na last year watu wajaona kumekuwa na so many big concerts hazijawekwa kwa limelight.
Why?
I don't know.
But si wasanii wa gospel wako na platforms.
Kwa sababu mnapenda giza, why?
Kuongezea kenye Timeless anasema, nakumbuka mzazi ulitupatia platform, mimi, Jabidii, Timeless, Moji, watu wa gospel.
Yeah. That's true.
Wakati fulani tulikuwa na event ya Blaze.
Aha. Mseto Campus Tour.
Yes, Mseto Campus Tour. Na wakati tulikuwa tunaenda hizo campus tour, kwa akili yetu tulikuwa tushauziwa uoga, secular tu ndio mziki yenye sasa imeshika kabisa. Lakini venye tulifika kwa ground, na tulienda Eldoret, tulienda Kericho na places mingi sana. Venye tulifika kwa ground, hata najua nyinyi mli witness mkaona, kwa hivyo gospel music watu wanaipenda hivyo.
Yeah.
Kwa sababu venye tulikuwa tuna perform, watu walikuwa wana receive kabisa. Unajua watu walikuwa wanafurahia, watu wanakuwa inspired. Hata tulikuwa tunapatana na watu manzee wanatupea ma testimony hapa na pale.
Aha.
Na wakati huo tuligundua, wait a minute, kumbe hii kitu yenye inafanyika hapa Nairobi sio ati kenye inafanyika Kenya mzima.
Aha.
Unajua hapa tunauziwa uoga, hii gospel iliisha, hii gospel ni lini, hii gospel imekufa, hii gospel.
Aha. Ah.
Lakini kwa ground hiyo si ukweli.
Okay.
Yeah.
Jabidii, nitaka kusikia point yako. I know you have a point to say. Kuna point ambayo inakuwa.
Imemwasha sana.
Ukiniuliza story ya Eric Omondi, the only reason tu kwangu ni null and void ni juu unajua kukuja kutukana wasee, unajua ungekuja useme, ukikuja uongele gospel hautaji mtu kama Moji Short Baba hapo, hautaji Jabidii, hautaji kina Didiman, hautaji Wekatika, hautaji kuna Vuka na Mwaka na Citizen ili happen 31st na ilijaa, unaona? Kama upoint out vitu kaa hizo, unacheki hata ukitaja Guardian Angel utaji consistency ya Guardian Angel, unataja na like unajaribu kutafuta makosa, unaona?
Taja Guardian Angel, taja nini?
Inamaanisha wewe umetumwa, like hiyo tu lazima ikuwe tu ni devil amekutuma ukuje kuharibu ama ukuje kufanya wale watu wenye kubrush off kitu yenye watu wengine wamejaribu kufanya. Gospel nasema 2022 ililala kidogo, but 2023 2021 ililala kidogo, but 2022 tumefanya a lot of work, tumepiga mashow, tumetembea kwa ma university, na actually nakumbuka hata Egerton tulijaza over 10,000 student, na hiyo ni time yenye I think Rayvanny alikuwa na perform Nakuru, na bado kuna
The same place.
Yeah.
tunaweza afford kugather say 10,000 student tujaze hiyo place.
Aha.
Yani mtu akikuja aanze kusema gospel, a point out vitu kaa hizo na aseme hizi vitu za maana zenye zinaendelea, inamaanisha huyu si mtu ako na intention poa. Alafu pia the fact that alikuja kuinsist, ndio tunajua tuna respect my legend, but hiyo the fact tunakuja kuanza kuamsha waseka kina Jimmy Gait kuanza kufanya ni kama wa feel like maybe mtu amesema anateka rest apige shughuli zake, wewe unaanza kufuata huyo, unaacha huyo mwenye anafanya kazi.
Okay.
Inamaanisha angekuja aseme ni aje gospel, hawa watu wanafanya vizuri, hapa naye mnaenda vibaya, hapa naye mna nini hivi, tungesema hey, hii maybe ni sauti ya God.
Okay.
Lakini ile kukuja kutukana kila mtu, hakuna mtu pale alisifia, alitukana kila mtu hadi watu kina Masimasika mwenye anafanya, anaenda kwa ma university anapiga shughuli zake, like unaona inakuwa siki, like inakuwa huyu ni mtu amekuja kubrush off ile kazi poa yenye tunafanya.
Okay, huyu mhubiri anaitwa Ng'ang'a alimtunuku Timeless na kusema kwamba amesikia ni sauti ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kweli? Yeah.
Eric Omondi alitumika na Mwenyezi Mungu. Do you agree with the
That's true. I agree. I agree with what Pastor Ng'ang'a anasema kwa sababu of course kila kitu kuna fact. So unacheki. Like revival, the truth is there's a revival, that's a fact. Si ndio nakwambia deceive. Mtu akwambia umevaa shati tuva. That's a fact, uko na shati, that's a fact. But kusema gospel imededi, hiyo ni fiction, hiyo ni uongo. Kusema hakuna kitu imefanyika kwa gospel for all those years, hiyo ni uongo. That's a fiction. Kwa sababu tumeuza uoga. Kwa sababu when was the last time hata gospel artist walikam kwa a big platform like this? So unacheki? Kwa sababu right now God anafanya intentionally kukuwe na earpiece na kuwe na eyes ilete kwa gospel. Eric Omondi ajua ametumika.
Unakubali kwamba
Ajui ametumika, but one thing, mtu anaweza tumika na vile hata alijisema, alisema God, Mungu anaweza tumia mawe, mtu anaweza tumia kitu yote kuleta attraction. One thing, we respect Eric Omondi kwa sababu he's super influential. The minute akiongea inaleta attention kwa watu. But wacha tuulize tu kweli, ni Eric Omondi ndo alikuwa anaongea?
Unahisi nani alikuwa anaongea?
Mi sijui, tafakari hayo.
Ocampo?
Ukiangalia vizuri na ujiulize swali, uko sure ni Eric Omondi in everything anafanya? Hii ni a big platform kwa sababu si tumetumwa hapa as kingdom ambassadors.
Ni aha.
We just want to send hivi, we are ready for this. Are you sure it's Eric Omondi was speaking?
Ocampo, unafikiri nani alikuwa anaongea kama si Eric Omondi?
Hapo kwa Eric Omondi, mambo yanachemka. Mambo yanachemka sana. But according to kitu alikuwa anasema, hata nirudi mahali JABIDII ametoka. God, hata tukirudi kwa Biblia, God alikuwa na speak na watu na seasons. Like kulikuwa na season ya God atatumia Abraham, kuna time God atatumia. Saa hii kuongea tu kweli, sisi ndio God anatumia kwa hii generation. Ile ukweli hakuna ni sisi ndio tuko.
Okay.
Ile yenye Ringtone alisema ni sisi, inakuja kwetu, sisi ndio tuko. Like wakati ukiangalia saa hizi, sisi ndio light iko kwetu. Anaitwa James alikuwa anaongea Eric Omondi. Vile alikuwa anasema oh nini nini, vile JABIDII tu amesema, like alikuwa na brush off watu wenye hata msee maybe familia nini issues nini, hao ndo wanatajwa. Hakutaja watu ambao wanafanya kazi saa hizi.
Kama kina nyinyi sasa.
Sisi ndio tunafanya kazi, sisi ndio tunafanya, sisi ndio tuko.
What are you doing? What are you correcting ambao ilifanywa kimakosa ama watu unashauri nini ifanywe ku correct the mistakes that were made by the artists who were in gospel wakayumba na kutoka? Nini ambao wasanii wa sasa ambao wanaingia kwenye gospel wanafaa ku avoid?
Actually one thing ni unajua the biggest mistake yenye generation yenye ilikuwa before us ilifanya, ili create a bigger platform but hawakujua venye wanaweza iprotect. Like waliacha ikakuwa ka genre, so anybody anakam tuna celebrate. Huyu msee anakama anaanza kuimba gospel, hatujui ni wa wapi, hatujui ni wa church gani, hatujui kama maybe anapenda God genuinely ama ni nini. So hata tukisema Weka Tick production, tunaanza na tutakuwa tunapata maartist kwanza wanapitia through mentorship, tunapeleka through hiyo process. Kuna watu walivuka hiyo process, that's why kuharibu hii gospel yenye iko haikuwa chukua time. Mtu anatoka alafu anakuja kublame maartist, anasema maartist walinitukana ama maartist walini, but then tukiraise waseme hizo wanajua hiyo process, hawataitoka juu JABIDII aliongea vibaya kuwahusu, watabaki hapo juu wanajua calling maybe ilikuwa from God ama calling wanajua like tuko hapa genuinely.
Aha.
So one thing nataka kudo ni ile kitu tuna build saizi, tunaangalia venye tunaweza iprotect na si sisi tu, si Weka Tick like industry tutajenga, cause Weka Tick ni tuko na bigger picture like kusign ma new artist, kuacha watu wataendeleza hii kitu hata after sisi, but ikuwe protected na hata mapasta, like isikuwe tu ni sisi peke yetu, like tuko under mentorship, tuko na wase maybe tutakuwa accountable tu.
Weka tiki sasa. Ah. Ah.
Unacheki hiyo ndio kitu yenye saizi tunafikiria kudu, yenye tuta protect kitu, isikuwe tena mtu mwingine mmoja atakuja. Kwa ukiangalia industry imeharibiwa na watu wawili watatu, maybe mmoja alienda akasema hii, huyu mwingine alitoka, huyu mwingine alitoka, alafu tuna focus na watu watatu, tunasahau hao wengine wote wakina wapendwa, wakina nani wenye wanafanya kazi mzuri.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.